Bila shaka unafahamu jinsi ambavyo lugha ya Kiswahili inakuwa duniani. Mataifa mbalimbali yanajifunza Kiswahili na kumekuwa na utaratibu ifikapo mwezi wa 7 inakuwa ni siku ya Kiswahili. Tunaona nchi nyingi zikisherehekea siku hiyo na inakuwa ni siku muhimu sana. So kwenye simu nipo na raisi wa SVIA. Nikisema SVIA hii ni Swahili Vision International Association. SVIA. Hawa ni wanahusika na kupigania Kiswahili, kutangaza Kiswahili na kupeleka mbele Kiswahili. So wapo Vancouver, Canada, na wao pia tarehe 7 ya mwezi wa 7 walisherehekea siku ya Kiswahili. So nipo naye kwenye simu hapa tuongee machache, lakini pia atuambie ukuaji wa lugha hii pale Canada ukoje, lakini pia tukio lao lilikuwaje kwa ujumla. Kaka,
Naam, nakusikiliza.
habari yako?
Salama, hujambo?
Sijambo. Wanasemaje Vancouver?
Tuko salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kila jambo.
Sasa hivi ni kiangazi eh?
Sasa hivi ni kiangazi hapa kwenye majira, tuko kwenye saa 7 mchana, mida ya dhuhuri dhuhuri huko. Sijui huko itakuwa ni saa ngapi huko kwenu huko.
Kwa huku sasa hizi ni saa 5 kasoro hii.
Ukubwa wa Mwenyezi Mungu huyo.
5 usiku.
Mungu fundi
So jua kali sana huko eh?
sana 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 kabisa.
Okay.
Mm-hmm.
Vipi SVIA inasemaje?
SVIA bwana, tunaendelea mdogo mdogo. Unajua kujenga jamii sio kama kujenga nyumba.
Ndio.
Kwanza unapaswa fanye mambo yote ili wanajamii wajisikie, na unapoishi kwanza wawatambue na wawaelewe. Ndio hivyo jamii zinapojengewa.
Sawa, mimi
Ila tunajitahidi.
niwapongeze sana kwa kazi yenu kubwa ya kukuza Kiswahili huko mlipo mnakipigania sana. So hongereni sana kwa hilo.
Asante sana, asante sana ndugu yangu.
Nataka uniambie kwanza sasa hivi unavyoona wewe kwa mtazamo wako ukuaji wa Kiswahili katika eneo ambalo upo Vancouver kwa ujumla, lakini pia na Canada yote, unauonaje kwa sasa?
Bila shaka kwa sasa tunaweza tukasema kwamba Kiswahili ama Waswahili wameanza kwanza kutambulika. Wameanza kutambulika na lugha inapanda na watu wameanza kuwa na hamasa ya kujua hao watu wazungumzaji wa Kiswahili mambo yao yako vipi, yako vipi. Ndio hapo sisi tunapoona kama kuna maendeleo fulani hivi. Miaka 6 hapo tunazungumzia, kabla ya miaka 6 hii iliyopita tulikuwa mambo kama haya ya Kiswahili watu hawafahamu kitu gani. Yaani wanajua tu kama Waswahili ni waongo, Waswahili ni watapeli, Waswahili yani kila mabaya yote ndio walikuwa wanatupa, lakini hawajui kiundani kweli kama Waswahili tuna mambo yetu mazuri na tuko watu wenye kupenda maendeleo, tuko watu wenye kupenda amani na umoja.
Okay.
Sasa hivi wanaanza kutambua sasa hicho kitu.
Sawa. Nataka nijue support ya serikali hapo kwenye kusukuma Kiswahili mbele ikoje?
Serikali bwana, kwa kweli sapoti tumepata ya kutosha. Kwanza sapoti kubwa ni sisi kutambulika kiserikali kwamba taasisi yetu ama jamii yetu inajulikana, sio zile jamii za kimtaani, unajua. Ujulikane kihalali ili uweze upate usajili, upate kufanya kazi zako vizuri, upate kutoa maoni yako ama wazo lako kwa nia ya kujenga nchi ama kujenga jamii penye ulipo.
Okay.
Hilo ni support kubwa sana tumepata kwenye government, kwenye serikali.
Okay. Okay. Safi. Sasa nataka nijue kitu kimoja. Nafahamu kwamba huko kuna Waswahili kutoka Afrika Mashariki ambao wanaongea Kiswahili.
Naam.
Lakini vipi kuhusu raia wa kigeni? Yaani raia tuseme raia wa hapo Canada, wazungu. Wao wanazungumza Kiswahili kwa namna fulani au bado hawajakielewa vizuri?
Wazungu bwana, siku hizi sasa cha maajabu. Wazungu sasa wao ndio wanaotafuta kujua hii lugha sana.
Okay.
Zaidi hata Waafrika kutokea nyumbani. Wazungu wameshasikia ladha ya lugha ya Kiswahili. Unajua Kiswahili ni lugha nzuri sana. Popote pale utazungumza mtu atakuwa na kale kitu kutaka kujua huyu mtu ni mtu wa wapi. Sasa mara nyingi wazungu wakisikia Kiswahili mara moja wanasikia tu Kilimanjaro huko, wanasikia Zanzibar, wanasikia Lamu, wanasikia Mombasa. Hizo ni sehemu zenyewe zinawavutia, wanataka kuja huko sasa. Je, watakuja kivipi? Unakutana wanaanza kutusumbua sumbua. Na sisi ni faraja kwetu, ni faraja kubwa sana kwetu wakija kutusumbua, wanataka kujifunza Kiswahili. Tunatengenezea tu vitabu fulani hivi twa kujifunza Kiswahili. Mtu mwenyewe anajifunza Kiswahili kuanzia kwa maamkizi ama nini, mambo madogo madogo.
Okay.
Na tukatengeneza app ya Kiswahili ili mtu aweze kujifunza mwenyewe Kiswahili, ili akitembea akitoka huku Vancouver ama Canada ama Amerika, akija kama huko Tanzania ama Kenya ama nchi zote za East Africa, apate kujua angalau hata kusalimiana ama kuomba ugali, maji, unajua mambo kama hayo. Ndio hilo jukumu letu tunalofanya.
Okay. Mnafanya kazi kubwa sana na kazi nzuri. Hongereni.
Asante, asante sana.
Sawa, sasa tuzungumze kuhusu siku ya Waswahili ambapo tunaona ikifika mwezi wa 7, tarehe 7 ile wiki ile inakuwa ni shamra shamra, kila kona watu wanasherehekea siku ya Waswahili, tamasha la Waswahili. Vancouver hapo nyinyi kama SVIA mliandaa pia tamasha kubwa na kumwalika Romy Jons kuja hapo kusherehesha na vitu kama hivyo. Nataka niambie kwanza tamasha la msimu huu lilikuwaje?
Bwana, hili tamasha la msimu huu lilikuwa ni tamasha kubwa sana. Hata sisi hatujawahi kuona, lakini wanajamii na watu kutoka nje kama wakina Romy Jons na wengine wasanii wenyewe hawakujaliwa kufika, lakini walikuwa na nia ya kufika. Walitupa sapoti kubwa sana. Na watu walipenda sana kwa sababu ndio tamasha la kwanza la Kiswahili tunaanza kusema kwenye ughaibuni hizi nchi za Amerika. Tumefanya nje kabisa bure, ili watu wapate kujua, wapate kupata mziki wa Kiswahili, chakula cha Kiswahili, utamaduni wa Kiswahili, wazungumze na Waswahili. Yaani Waswahili wote, nikisema Waswahili wote, kuanzia watu wote, nchi zote kwa ujumla kutokea kwenye Afrika Mashariki yote, ukijumlisha Tanzania, Kenya, Burundi, Rwanda, Kongo, Somali, Sudan, hata zaidi hapo walikuja. Tuna Wakomoro tena hapa tuna Wakomoro, tuna watu wa Nigeria, wote hao wanapenda sana waje kuzungumza Kiswahili, wapate mambo ya Kiswahili.
Ndio.
Sasa hili tamasha lilikuwa kubwa sana. Na watu walikadiria kama watu kama 2000 hivyo walifika pale. Unajua watu kulikuwa nje kabisa kwenye ukumbi wa nje, alafu watu wanakuja, watu wanarudi tena kwenye shughuli zao. Yaani kulikuwa ni wanakuja watu wanarudi nyuma, naleta rafiki yake, bwana njoo twende. Yaani hiyo ilikuwa ni hiyo ndio ilikuwa ni movement ya hapo.
Ni tamasha la
Sasa zaidi walipoona kama huyo Romy Jons huyu. Unajua Romy Jones ni ndo official nani, naweza kusema official DJ wa Diamond.
DJ wa Diamond.
Kwa sababu wao walikuwa wanawasikiliza kwenye ule mfumo wao, ile kauli mbiu yao ya kusema Swahili Nation tangu zamani. Sasa kuwaona na wao wanakuja kwenye tamasha la Kiswahili hapa ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Yaani watu walisikiliza nyimbo, watu walisherehekea, wakafurahi, hadi tukashindwa kuambia kama muda umeisha, inabidi tufunge. Tulifunga karibu saa 5 za usiku.
Karibu saa 5 za usiku, na haijawahi kupatikana hiyo.
I say. Du.
Yeah.
Ilikuwa sio mchezo.
Ilikuwa sio mchezo kweli.
So ni tamasha la Kiswahili ambalo linahusisha Waswahili.
Na hapo hapo tuna
Nataka nijue Julai 7 kwenye tamasha hilo kulikuwa na Waswahili peke yake au mpaka wazungu walikuja kujumuika na ninyi?
Wazungu wengi walikuja kujumuika na sisi.
Okay.
Wachina walikuja kujumuika na sisi.
Mm.
Waarabu kutokea sijui wapi, Misri nini, watu walikuja pale wengi.
Mm. Mm.
Hata wazungu wengine walikuja, Wachina walikuja. Hadi kwanza tulikuwa na wageni kutoka kwenye nani, Wachina walikuja pale kupiga ngoma zao ili kwa kufurahia na sisi siku yetu.
Mm. Mm. Okay.
Walikuja wakajumuika na sisi wakapiga ngoma zao pale, watu wakafurahi sana.
Mm.
Unaona?
Okay.
Lakini hapo hapo wazungu walikuwa walipenda sana. Tuligawana pale tukawapa vitabu, vitu vya Kiswahili, wenye kununua makofia, mafulana pale, walikuwa wananunua pale ili kwa kufurahia kitu cha Kiswahili.
Mm. Mm. Mm.
Yani waliona ni kitu cha maajabu, kitu cha mara ya kwanza wanakiona kwenye Vancouver.
Okay. Miziki yetu ya asili kama mduara, singeli na taarabu ilipigwa?
Ilipigwa sana. Ilipigwa sana. Sijui kama watu wakitembelea kwenye nani, kwenye channel zetu za YouTube ama tuseme Facebook ama tuseme hizi social media, Instagram, wataona watu walikuwa wakifurahia wakipiga pale taarabu zile za zamani kabisa, sijui hiyo, sijui za kidudu mtu, sijui ni yani watu walizusha tu mambo yao.
Mm. Mm. Instagram. Mm. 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 Hey.
Sasa nani alipokuja tena, kuongeza nani chumvi kidogo na viungo, Romy Jons akaleta na mambo, akaleta makomasava za Diamond, wakaleta hizi nyimbo za kitamaduni za Kikenya, akaleta hadi Singeli.
Mm. Kwenye Komasava. Mm. Mm.
Watu wali, yani utafikiri watu walipata mzuka, sijapata, sijui kama mzuka itakuwa nimesema vizuri, lakini watu walifurahi sana sana.
And of course uko sawa ukisema mzuka. Ndio lugha sahihi.
Watu walifurahi sana sana kabisa.
Okay. So ina maana mwaka huu imekuwa ni funika
Hii naweza nikasema kama ni funika. Na hiyo ndio ya kwanza tunafanya sasa kwa tamasha la nje.
la nje.
Tulikuwa tukifanya mambo yetu kwenye ukumbi ndani nini, lakini tukasema sasa kadri tunapozidi kukua, acha tufunguke watu wapate kujua zaidi.
Okay. Mm. Mm.
Na hii mwaka ilikuwa ni mwaka wa sita tunasherehekea sasa Kiswahili, siku ya Kiswahili, siku ya Kiswahili hapa Canada, hususan kama hili jimbo letu la British Columbia.
Okay. Mwaka wa 6, safi. Okay. Okay.
Ikumbukwe kwamba hii British Columbia kidunia wao ndio walikuwa watu wa kwanza kutambua Kiswahili.
Mm.
Ilikuwa mwezi Juni tarehe 22 tulipoanza 2018.
Okay. Safi.
Hili jimbo bana, hili jimbo lilikuwa jimbo la kwanza la kutambua kweli kama Waswahili wana mambo yao, acha tuwape siku yao, tuwape siku yao.
Mm. Mm. Mm.
Baadaye ikaja sasa UNESCO.
Mm.
Wakati UNESCO inakuja wakatangaza kwamba siku ya Kiswahili iwe inasherekewa tarehe 7, yani wakaita World Kiswahili Day.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tukaona humo humo, kwa sababu hawa watu wameshatupa heshima, acha na sisi tugeuze tuende na mfumo wa tarehe 7 ili kimataifa duniani wote wapate kujua na wapate kujua faida za Waswahili huko Canada.
Mm. Mm. Safi. Nategemea mwakani ikifika Julai 7 itakuwa ni kubwa zaidi kuliko mwaka huu.
Ndio hiyo hata mategemeo yetu sisi, tunataka angalau lengo letu tunataka tufikishe ujumbe kwa zaidi ya watu kama 10,000 kila mwaka, tukiwa na nia kwamba katika hao 10,000 hata tukipata watu 200
Safi. Mm.
wakuja kutembelea nchi zetu za Afrika Mashariki huko, itakuwa ni fursa kubwa sana kwa nchi zetu na sisi pia kwa kujenga ajira na kwa kukuza Kiswahili chetu kwa njia mbalimbali.
Mm. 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 Ndio.
Ndio hiyo lengo letu.
Mimi niwapongeze sana kwa kazi kubwa mnaoifanya, lakini pia nakumbuka ya miaka ni mwaka juzi kama sijakosea, mlimpa tuzo Diamond, tuzo ya ubalozi wa Kiswahili.
Asante sana.
Kwa kile ambacho anakifanya anavyosambaza Kiswahili kupitia nyimbo zake, mkampa tuzo. Lakini pia mlikuja mkampa tuzo hayati baba wa taifa Mwalimu Nyerere kwa kazi kubwa pia aliyoifanya ya kupigania Kiswahili. Nataka nijue nani anafuata hapo, maana imekuwa ni utaratibu wenu kugawa tuzo kwa wale watu ambao wanakipigania Kiswahili. Je, mpango wa kumpatia mwingine upo? Yupi anafuata?
Swali nzuri sana, kwa sababu kila mwaka tulipoanza mwaka 2019 nadhani ndipo tulianza kumpa tuzo nani, Diamond.
Diamond, yeah.
Diamond tulimpa tuzo kwa juhudi zake, yani juhudi zake za kujitolea kwa kutangaza lugha ya Kiswahili kupitia mziki wake. Watu waanza kuona kwamba yeye mtu anaweza hawezi kuelewa kwamba jinsi gani nguvu anazozitumia ili watu wapate kujua hata hili neno jambo, habari gani, kama hivyo alivyofanya kwenye Komasava. Sasa hivi tizama habari gani, hayo maneno habari gani yamefikia wapi duniani? Ni mbali sana. Ni mbali sana ukitizama.
Ndio.
Hiyo alipata Diamond na tunampongeza pia na tunashukuru jitihada zake na watu wengine wote pia, na tulimpa tuzo kweli hayati baba wa taifa Mwalimu Nyerere kwa sababu yeye alituunganisha kweli. Ukitizama juhudi alizofanya na kazi kubwa alifanya kukienzi Kiswahili na kukitangaza kimataifa. Ndio hizo nguvu tunazo sasa. Leo tunajivunia hicho kifua, kwa sababu asipoa yeye sijui kama Kiswahili tungetoboa.
Ndio.
Sasa huu mwaka kweli tumepana tuzo kama tano hivyo. Tano, lakini mojawapo ni tuzo za watu za ushirikiano. Kama nilivyosema miaka sita, hii miaka sita jamii yetu ya Kiswahili ilifanya mambo makubwa sana. Tulijiunga na watu wengine au wenye nchi wa hapa, tukaja kujiunga masuala ya manyumba ili watu wetu kwenye jamii ya Kiswahili waweze kuwa nafasi penyewe wanasema hapa sasa ni nyumbani kwa Waswahili. Zamani tulikuwa hatuna hicho kitu. Na katika hicho ndio kitu tunajivunia kama jamii ya Kiswahili hapa. Hao watu wenyewe tulikuwa nao kwenye ushirikiano wao walipata tuzo. Alipata tuzo tena mtoto mmoja hivi kijana alikuwa akichezea sijui Azam huko nani Tanzania, Kachwele hivi, Cyprian.
Yeah, Kachwele Cyprian.
Watu wanamfahamu. Yeah. Huyo tulimpa tuzo ya nani, ya jitihada, ya achievement, kwa sababu sio kitu rahisi kuona Mswahili anatoboa na kuja sehemu kama nchi kama hizi.
No. Yeah.
Alafu anapokelewa vizuri. Tukaona ni vizuri na sisi tumpongeze kwa sababu tunao kwamba ni muhimu kwake ajisikie kama yuko kwenye jamii.
Ndio.
Na watu wengine pia tulipata watu wenye wanajitolea ma volunteers hapa wakapata. Pia mtu mwingine amepata tuzo lake, sijui kama hivi liko njiani atakuja kulipata na wala hajui kama alikuwa amepata hilo tuzo.
Nani?
Ni Rayvanny.
Oh, Rayvanny.
Rayvanny amepata tuzo yake kwa kutangaza Kiswahili. Sasa tumetizama nguvu zake na yeye nguvu zake kama vile baba yake wa nani wa career, baba yake wa kazi kama Diamond.
Okay.
Naona kama Rayvanny anaenda katika huo mfumo. Unaona kama wasanii wetu waanza kujituma sasa kwenda kutizama dunia nje zaidi ya East Africa. Ukitizama kama Rayvanny na tamasha yenyewe anafanya nje, utasikia Kiswahili kule wanakipiga, watu wanakipiga sasa kinatetema. Ni Kiswahili kitupu kile.
Ndio.
Kile ni Kiswahili.
Ndio.
Na hawezi kukitembeza, watu wanakitembeza kupitia muziki yao, kupitia mbinu zao mbili ama tatu.
Yeah.
Tukaona kama ni vizuri na yeye tumpongeze kwa sababu ni sana. Hizo zote ni kazi za Waswahili wanajitolea kutangaza Kiswahili kwa njia zao na ubunifu wao. Na nadhani kwamba tuzo lake nadhani kama itakuwa liko njiani na itakuwa kama surprise japokuwa leo nimetangaza rasmi lakini najua kama ataipokea.
Safi.
Na mtu mwingine alipata tuzo ni baba mmoja hivi, mwalimu Profesa Lumumba.
Profesa Lumumba.
Profesa Lumumba naye kwa sababu ni mtu mwenye amesimamia sana mambo ya Kiafrika na mambo ya lugha yetu ya Kiswahili. Na pia tuliona ni vizuri sana kuona mwanafunzi wake Role model wake, mwanafunzi wake alikuja hapa Joram Nkumbi. Mje mtafute, atawaeleza moja mbili tatu kuhusu mambo ya Kiswahili yote hapa.
Joram. Yeah, nitamtafuta bwana Joram.
Na hao wote wamepata, huyo Profesa Lumumba amepata tuzo lake.
Na okay, safi sana. So Rayvanny tuzo yake inamfikia lini?
Yeah.
Au ni surprise?
Sijui itakuwa kama surprise lakini kama iko Bongo atamtafuta. Na tulijaliwa
Itabidi ikifika niende.
kama utaweza mtafute, mwambie bwana kuna mzigo wako, sasa tufanyeje?
Itabidi ikifika nikafanye coverage tuchukue tuongee naye anajisikiaje kupata tuzo ya Kiswahili.
Ni kweli mtafute, na tunaendelea mfumo kama huo kutizama jinsi ya kusaidizana na, kwa sababu wasanii wetu wako nyumbani watusaidia sana. Kuna hata wengine tunashukuru hata watu wengine walikuwa na nia ya kuja kwenye tamasha hili, lakini ndio hivyo tena, unajua tena mambo ya safari huwa sometimes yanakuwa na changamoto yake, lakini bado tunashukuru sana na tunategemea kwamba mwaka ujao labda mambo yanaweza kuwa mazuri zaidi kuliko tulivyopangilia, waweze nayo kuhudhuria, kwa sababu bado gurudumu linaendelea, tunaendelea kujenga, ila tunashukuru sana.
Sawa. Kaka, mimi niseme asante sana kwa muda wako, lakini pia niwapongeze tena kwa kazi kubwa mnayoifanya. Naamini pia huku Afrika Mashariki tunajivunia ninyi ambao mnakitangaza Kiswahili kimataifa huko mlipo. So hongereni sana.
Asante sana, na mimi niwashukuru kwa muda wenu kututafuta na kuongea mawili matatu. Ni faraja kubwa sana sisi kupata watu kama nyie huko nyumbani, na huwa mara nyingi tulikuwa tunajua kama watu wanatufuatilia, lakini kupitia mazungumzo kama haya nafikiri kama watu kweli ni uthibitisho kama tunafuatiliwa moja mbili tatu, watu wanatutizama na tuko tayari kusikiliza maoni na fikra zozote zile za kujenga, ili jamii ya Kiswahili na Kiswahili chetu tuweze kukienzi, tukikuze, tukitetee na tuweze kuendelea katika mifumo yote ya dunia, tuone kama Kiswahili chetu kinaweza kikazaa matunda zaidi na zaidi.
Ndio. Safi sana. Nilisahau kukuuliza majina yako, pengine mwana SNS angependa kujua majina yako kabisa.
Mimi kwa majina, jina langu ni Amani Bagende.
Okay. Asante sana kaka.
Asante sana. Asante sana.
Okay, sawa.
Nashukuru.
Nilikuwa naongea na Amani. Huyu ni rais wa SVIA. SVIA hii ni taasisi ya kusambaza Kiswahili duniani, Swahili Vision International Association. So amezungumza kwa undani kabisa jinsi ambavyo tamasha la mwaka huu la Kiswahili tarehe 7 Julai lilivyokuwa, lakini pia amegusia ishu ya kumpa tuzo Rayvanny kwa sababu mwaka 2019 walimpa Diamond kwa kazi yake kubwa ya kusambaza Kiswahili kupitia muziki wake. So mwaka huu ni zamu ya Rayvanny. Niambie mtazamo wako ni upi, naendelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.